Aidha, mimi mwenyewe binafsi na kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na wananchi wote, napenda kumtakia heri ya kuzaliwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kumshukuru kwa kuridhia maadhimisho haya ya siku yake ya kuzaliwa kuambatana na shughuli hizi za kijamii. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wake na pia kuongeza ushirikiano kwa taasisi binafsi ikiwemo taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation kwa lengo la kuwaondolea wananchi changamoto mbalimbali zinazowakabili katika maeneo hayo. Naipongeza taasisi hii ya MIF chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir kwa malengo yenu mliojiwekea ya kuondosha mnyororo wa ujinga, umasikini na maradhi ambayo kazi hiyo mnaionyesha kwa vitendo kwa kuwasaidia wananchi kujiletea maendeleo ya kiuchumi, afya na elimu. Napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa taasisi nyingine mbalimbali kuiga mfano wa taasisi hii. Kwa pamoja tuendelee kutatua changamoto zinazowakabili wananchi katika nyanja mbalimbali kama vile nyanja za afya, kilimo na nyinginezo. Ndugu washiriki, nimefurahi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliposimama hapa alieleza namna taasisi hii inavyofanya kazi nzuri kwenye mkoa huu. Nataka niwaambie taasisi hii inafanya kazi nzuri kwa Tanzania mzima. Nimefurahi sana kuona maadhimisho haya kila mwaka yanakuwa na kauli mbiu ambayo kwa mwaka huu mwenyekiti ameitaja pale kauli mbiu hii isemayo moyo wangu afya yangu. Kauli mbiu hii inaakisi dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia sera ya afya, dira ya maendeleo ya Zanzibar ya 2050 na mipango ya maendeleo ya kisekta inayolenga kudhibiti maradhi yasiyoambukiza kwa wananchi, ukiwemo ugonjwa wa moyo, sambamba na kuweka mazingira bora ya kisasa ya utoaji na upatikanaji huduma za afya kuanzia ngazi ya msingi hadi ngazi ya rufaa. Namshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ameelezea namna taasisi hii inavyoasisi na kuashiria utaratibu huu wa uchangiaji damu ambayo inakwenda kuwasaidia wananchi wetu, akina mama na wananchi wengine, lakini hasa kina mama wa ule wakati wa kujifungua na wale wananchi ambao wanapata matatizo mengine. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na wadau wengine, taasisi binafsi na mashirika ya kimataifa katika kuleta maendeleo kwa wananchi ikiwemo kuboresha huduma za afya. Tutaendelea kutoa kila aina ushirikiano ambao utahitajika katika taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation na taasisi nyingine ambazo zitajitokeza katika kuisaidia jamii. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuushukuru tena uongozi wa Mwanamke Initiative Foundation kwa mchango mkubwa ambao wameutoa leo wa magari ya ambulance manne ambayo matumizi yake yameshaelezwa, lakini pia kwa viti vile wheelchair zile 50 ambazo nayo matumizi yake naamini yataelekezwa vizuri sana. Nikushukuruni sana kwa niaba ya serikali, mchango huu ni mkubwa na sisi tunauthamini sana, asanteni sana. Kweli kutoa ni moyo, sio utajiri. Napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha wananchi wote nchini kuendelea kuitunza amani na umoja wetu ambao ndiyo nyenzo muhimu ya kuyafikia maendeleo katika eneo lolote duniani. Nami naendelea kuwahamasisha tufanye mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Mazoezi yana tija kubwa sana na yana faida kubwa sana kuzuia maradhi, hasa maradhi yasiyoambukiza na maradhi nyemelezi. Mwili unakuwa vizuri na tunakuwa tuko imara zaidi. Na washukuru sana wasanii wetu wote ambao wametuburudisha kwa namna ambayo wamefanikisha siku hii ya kuzaliwa mpendwa wetu, mama yetu, kipenzi chetu. Kwa hakika mmefanya kazi nzuri, tunawashukuru sana. Niwaombe tukiondoka hapa tuendelee kumwombea mama yetu, tuendelee kumwombea rais wetu wa Zanzibar na tuendelee kuiombea nchi yetu, ili mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tukifika mwezi unaohitajika kuwarejesha tena madarakani, Tusirudi nyuma, dua zote ziende kwa watu wote wa Tanzania wote. Naamini yamezungumzwa hapa, hakuna mtu asiyependa kitu kizuri. Sote tunampenda Mama Samia na sote tunampenda Daktari Hussein Mwinyi, na tunawapenda kwa sababu ya mazuri ambayo ameyafanya kututendea sisi wananchi wa Tanzania. Naomba sana tuwaunge mkono, na wale wengine waguswe tu na maendeleo, wala hatuwaambii watoke kwenye vyama vyao. Tunawaambia wabaki kwenye vyama vyao hivyo hivyo, lakini ikifika siku ya maamuzi, kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na kura kwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, halafu waendelee kubaki kwenye vyama vyao hivyo hivyo. Kura tumpeni Dr. Mwinyi na Daktari Samia.